Kunyweni. Kunyweni ese, nasema kunyweni. Mna hela nyingi sana. Nimeitwa juzi kibosho kwa babu. Tumeenda kuuza ekari 1000.
Ekari 1000.
Kwa kunyweni msiwe na wasiwasi, mimi ndo kila kitu hapa.
Mimi ndo maana nakubali.
Ndugu zangu huko kunyweni wote, bili aisee, meza ile na meza ile na meza nitalipia mimi kwa kila. Shamba la ekari 10 sio mchezo. Shamba la ekari, naomba bili. Naomba bili tafadhali, tuendelee na mambo mengine. Naomba bili tafadhali, tuendelee na mambo mengine.
Bili yako hii hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Hii bili ya Juma 28,000. Huyu Alimasi ni shilingi 16,000. Asha jumla 74,000. Yesu? Ase, huyu toto ni nani? Huyu toto ni nani? Aise, huyu toto mimi siwezi kumlipia. Cha kwanza huyu toto ni mtu mkubwa sana huyu. Eh bwana, huyu toto mfahamu wewe? Yangu huyu.
Owe toto.
Eh.
Toto mimi namjua huyo.
Huyu ni mtu mkubwa, ana sheri, ana magari, ana kila kitu. Inakuwaje mimi nilipie bili yake mimi? Siwezi kabisa. Aise, ipo hivyo. Ipo huyu jamaa siwezi kumlipia kiukweli. Kitu haiwezekani. Watu niliokuja nao na zile meza zilizokuwepo ndio nitalipia mimi. Tumeelewana sijui chai gani.
Naomba nielewe.
Nakuelewa.
Yaani nisikize, labda hujaelewa kitu.
Nakuelewa nani akatumia bili mtu mmoja.
Yaani hii toto maana yake ni jumla kuu ya hivi vinywaji mlivyotumia.
Nakusikiliza. Ndio hivyo, mimi siwezi kulipia jumla yote hii. Huyu ni nani mimi nikamlipia 70,000?
Kulipia pia huyu toto. Haujanielewa bosi yangu. Maana yangu ni kwamba yaani hivi si vinywaji ambavyo mmetumia.
Ndio tuliotumia meza hii na meza zile pale.
Kwa hiyo toto ya hivi vinywaji ndio hii hapa.
Yesu, nilikuwa sijakuelewa ise. Yaani unamaanisha kwamba tulivyokunywa meza ile, meza hii na meza hii ni kwamba ndo jumla yake. Yaani toto maana yake ni jumla.
Ndio jumla.
Ulikuwa umenichosha kiukweli rafiki.
Mimi kama ilikuwa inakuja kuja.
Nilikuwa sijakuelewa kiukweli yani.
Na.